Kiwango cha lami, na kuna ujenzi wa eneo la maegesho ya ndege, yani apron, yenye urefu wa mita 450 na upana wa mita 230 kwa kiwango cha zege. Kuna uzio wa usalama wa urefu wa kilomita 25 pamoja na barabara za kuzunguka kiwanja, ununuzi na usimikaji wa taa na mifumo ya kisasa ya kuongozea ndege, ujenzi wa maeneo ya usalama kwenye barabara ya kutua na kuruka ndege, yani runways strips, ujenzi wa mifereji ya kuondoa maji ya mvua kiwanjani, storm water drainage system, uwekaji wa alama za usalama kiwanjani, yani runway, taxiway na apron markings, na ujenzi wa barabara za kuingia na kutoka kiwanjani na maegesho ya magari. Mheshimiwa Rais, kiwanja hiki kinajengwa kwa matabaka makuu matano kama ambavyo matabaka ya barabara huwa yanajengwa, lakini yanatofautiana unene. Kuna matabaka makuu matano ambayo kwa sababu ya muda sitayataja, lakini ni yale ya G3, G7, G15. Kuna ile tabaka la msingi lenye lina unene wa milimita 350 na tabaka la nne la mawe lenye unene wa milimita 150 na la tano litakuwa milimita 150 130 na la sita ni tabaka la milimita 100 ambalo ni la lami. Mheshimiwa Rais, matabaka haya ni sawa na aina ya matabaka yanayojengwa kwenye barabara, isipokuwa unene wa matabaka huamuliwa kutokana na uzito unaotarajiwa. Katika awamu hii kiwanja hiki kinajengwa kiweze kuhudumia ndege aina ya Boeing 787 Dreamliner ambayo ina uzito wa tani 254. Hivyo matabaka haya yatakidhi uhitaji huo. Katika awamu ya pili kiwanja kitaboreshwa kulingana na ukuaji ili kiweze kutua kuhudumia ndege aina ya Airbus 380 yenye uzito wa tani 560.